Naam, mtazamaji wa Bongo5 TV, tuko ofisini kwa MC Pilipili Sinza jijini Dar es Salaam, na kama unavyojua MC ni mzee tu, sio mzee tu wa kuchekesha, mzee wa mashughuli, ana project nyingi sasa hivi zinaendelea, lakini sasa hivi amefungua kampuni kubwa sana, tunaona ofisi kubwa sana. Hongera sana bwana kwa ofisi.
Nashukuru sana bwana, asante sana.
Tunaona timu ni kubwa sana.
Yes, kwa kweli tuko na
Hii ni 2019 sasa, na bila shaka MC ametoka kule chini kabisa na miaka mingi imepita, na hii ni mwaka mpya na mengi tushazungumzaga. 2019 unaizungumziaje kwa upande wako? Kwa sababu ulifunga kwa kuchagiza kwamba Januari ama mwezi wote unaoa.
yeah.
19 inafungua au unaifunguaje wewe?
19, of course this is my year actually. Na inawezekana huu kwa mwezi wangu mkubwa. I mean kwa mwaka wangu mkubwa kwa sababu kwanza ndio mwaka ambao unaanza tu tarehe 5 mimi nilimvisha pete mchumba wangu. Na hata siku ile baadaye nilikuwa na kitu natumia kinaitwa kama moto hivyo wa mwaka. Ilikuwa inamaanisha ya kwamba kwenye kulia sikuwa peke yangu, lakini sasa inaendelea nao huo kwenye mwaka kuonyesha kwamba 2019 niko na Mungu pamoja na mimi ambaye ananisupport kuweza kufanikiwa especially katika project. Na tunasema kwamba unapokuwa katika level fulani, unapohama katika level nyingine kubwa zaidi, of course kwanza unapata majaribu ya level hiyo ambayo unakuwa nayo, lakini pia inabidi uwe vizuri kuweza kuendana na hiyo level ambayo unakuwa nayo. Na ndio maana mimi najua huu ni mwaka ambao nimekuwa zaidi kwenye kisanii, lakini pia kwenye maisha ambapo naenda hivi karibuni kuungana na mwenze wangu, na inakuwa ni kitu ambacho cha tofauti. Of course mimi mwenyewe I'm so excited kwenye siku yangu ya ndoa, yani naisubiri kwa hamu sana.
Na hii siku ya ndoa imekuwa ni gumzo sana mtandaoni kwa sasa hivi. Sio mtandaoni tu, kila mmoja anazungumzia kuhusu ndoa ya MC Pilipili, kuhusiana na yale matamko yako ambayo umekuwa ukiyazungumza sana. Lakini sitaki niende kwenye ndoa moja kwa moja. Nirudi kwanza kwako. Ndoa yako pia ilizalisha mambo mengi sana. Mpaka ikaja kuna challenges za kulia mtandaoni.
Kwenye yaliyokuwa yanazungumzwa mimi yakuwa yananishtua kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa mpenzi wa mtu. Kwa hiyo yani haikuwa kitu ambacho kilinishangaza. Lakini mimi mwenyewe nimeona ya kwamba maisha yangu yamekuwa sio yale kabla sijawa na msichana ambaye nimekuwa naye committed. Imekuwa ni tofauti. Ya kipindi ambacho nimekuwa na huyu msichana, mambo mengi ya neema yamefunguka. Na nimeona ya kwamba Mungu alivyosema ya kwamba bora kuwa wawili kuliko kuwa mmoja alikuwa na maana gani. Na part time mke apata kitu chema, nimeona Mungu kweli alikuwa anamaanisha. Kwa ni kitu kizuri of course, na nimeona baraka nyingi sana tofauti tofauti katika maisha yangu. Mungu amefungua vitu vingi na kuna vitu vingi ambavyo vimejitokeza, ikiwemo kama wengi wanajua show yangu ya TV ambayo imekuja, imeshaanza kupop kuanzia wiki iliyopita na inaenda vizuri.
Hizo nyanja ikoje?
Huyu is genius. Yaani unaona mimi vitu vidogo vidogo. Unaona mimi labda nimefunga mpaka hapa juu. Yeye ndo anapenda, anasema ukifunga mpaka hapa you be smart. Umeona eh? Lakini pia kwenye mipango yangu mengi sana ya kazi anashiriki, kwenye mambo yangu mengi sana. Ukiangalia katika show zote ambazo nimejaza vizuri sana, show iliyopita ya Funny Valentine, yes, kwa Valentine, na hata ile ya Funny Christmas, yes, hizo show zangu zote mbili za comedy, karibu zote yeye ndio ambaye alikuwa ni kama manager wa show zote kwenye kufuatilia kila kitu kuhusiana na mambo ya tiketi na mipango na kila kitu, na hivyo vyote vimeenda vizuri. Na hata katika shughuli zangu nyingi sana, hata kazini sasa hivi, pamoja na kwamba yeye kama sasa hivi hapa ambapo tunazungumza yuko Ubungo nyumbani kwao, lakini mara nyingi mimi kabla sijaenda kwenye shughuli yangu yoyote lazima nitamwambia nataka kuvaa hivi na hivi, na mara nyingi yeye anapenda nivae nguo ambayo sijaivaa muda mrefu na vitu vingi sana ambavyo kabla mimi nilikuwa sivifanyi. Kwa hiyo anazungumza vizuri na anafanya vizuri na anapanga vizuri sana. Ndio maana hata katika huu mwezi ambao tunasema kwamba ni mwezi wa wanawake, au kama ile tarehe 8 ilikuwa ni mwezi wa wanawake, nimesema kwamba mimi I really respect yeye na namuona ni kama mama. Na mara nyingi wanaume wengi wanaweza wakawa na labda akasema kwamba bana mimi especially Tanzania, kama mimi nampenda sana mama yangu Mariam, lakini nampenda sana pia mke wangu. Na mara nyingi watu wengi sana Labda anaweza asipate chochote pengine kuhusiana na mama, lakini mara nyingi mama zetu walitulea tukiwa hatuwezi kusense, lakini hao wanaweza tukiwa tunaweza kusense, anaweza kashauri hichi, akapanga hichi, akakwambia hichi. Na mimi nimeona kwamba ile wanavyosema kwamba kwenye kila mafanikio ya mwanaume mwanamke anakuwepo, it is true. Yeah.
Kipindi hicho umewahi kumkosea?
Na ni yeye mara nyingi mara nyingi yani kwenye kukoseana, kwa sababu unajua sio anasema kwamba vikombe viwili haviwezi vikaishi bila kugongana.
Kusamehe mara nyingi, it means kwamba wewe ndo unamkosea sana.
Mara nyingi kwa kweli yeye anasamehe, yani mara nyingi anasamehe.
Mara nyingi una cheat ama makosa gani mara kwa mara?
Hapana. Hapana. Yapo makosa kwenye mahusiano, yapo kwenye mambo, kwenye mipango, unajua. Na yeye of course ni msichana ambaye ameokoka, ni msichana ambaye anafuata maandiko sana na anajua sana kuhusiana na ile inabidi usamehe 7 mara 70, lakini na mimi wala I don't take it kama sehemu, lakini namna ambavyo anaendelea kunirekebisha nakosea kila mara nakosea na mara nyingi si nasema kwenye mahusiano ni kama mtoto. Mtoto unapokuwa naye yeah.
Okay. Tunazungumzia hizi kwa sababu ndo story ambazo zinazungumzwa kwa sasa. Ingawa tuna mengi ya kuzungumza na wewe. Sasa tunaelekea kwenye ndoa na ni mwezi ujao kama sikosei.
Yeah, ndoa soon. Yani soon.
Soon tena miezi 4 sasa hivi. Hata uchumba huo ambao unakuwa uchumba sugu sasa mzee.
No, niyo nishaambia mtoto anaolewa, vikao vimeshaanza vinaenda vizuri na watu wangu tofauti tofauti kutoka sehemu tofauti tofauti wanaenda vizuri. Watu wanafanya maandalizi kule Arusha, Mwanza.
By the way, harusi inafanyikiwa wapi? Dar es Salaam Arusha?
Itafanyikia Dar es Salaam.
Okay, hayo maandalizi ni kila mkoa una maandalizi yake.
Yeah. Yeah, lakini yes, huyu ni MC wa taifa. Ni sherehe ya MC wa taifa. Kwa hiyo Dodoma, wako watu wangu wa Dodoma ambao vikao vimeshaanza. Mwanza pia wako watu wangu wa Mwanza na Geita pale ambao nimekuwa nao karibu sana most of the time, lakini pia na Arusha ambao walikuwa wanapenda sana kwamba bwana itakapofanyikia hapo basi tungependa pia umeona tushiriki, ama kwa kuja huko ama wewe uje huku sisi tuweze kukuhost kukufanyia kitu. Na mimi nawaambia kwa sababu mwenge wetu kila mwaka unawashwa mwenge hapa, alafu baadaye unazunguka sehemu tofauti tofauti. Tutakapowasha mwenge Dar es Salaam, siku ya harusi yangu Dar es Salaam, lazima tutazunguka sehemu mbili tatu. Umeona, ili kuweza kuhakikisha kwamba wale wote ambao wapo huko katika hizo sehemu wanapata nafasi ya kucelebrate. Yeah.
Ni tukio la taifa kama unavyosema mwenyewe MC Pilipili. Nataka pia nirudi tena kwako kwenye hii issue ya tukio kwa sababu ndio imekuwa story kubwa. Kumesikia kuna viingilio, tukiachana kwenye viingilio kwanza. Labda unatathmini utapokea watu wangapi wageni kwenye hili tukio?
Watu wengi, watu wengi. Hii shughuli ya watu wengi. Yeah, shughuli ya watu wengi.
1000, 2000.
Shughuli ni ya watu wengi sana. Ndio maana tunajaribu kuangalia kwa namna ambavyo tunaweza tukawa na ukumbi kama tutapata, kama nilivyosema mwanzoni, ambao nilikuwa nafikiria kuhusiana na uwanja wa Taifa, na baadaye nikasema anyway, kama tupata nafasi uwanja wa Taifa basi tufanyie nani pale, umeona hapa wanapofanyia fiesta ndugu zetu wa leaders, kwamba bwana kuna mambo ya kelele na nini na nini, kwa hiyo kuangalia labda Kawe, umeona labda Kawe pale Tanganyika Packers labda pale ambapo mara nyingi kuna mikutano ya mzee wetu Mwakasege pale, tufanyie pale labda ama tufanyie kama tatu, lakini tutajaribu kuangalia, ingawa vipo kampuni tofauti tofauti na TV tofauti tofauti ambazo zimetufuata kutaka kuionyesha hiyo siku live, lakini sisi bado tumekuwa na hamu kwamba watu wafike, watuone.
Leaders Club. Tanganyika Packers.
Ndio maana tunafikiria kwamba hata kama tutakuwa na shughuli fulani ambayo itakuwa katika ukumbi fulani labda mkubwa au sehemu fulani ambayo tunafanya hapa, labda tufanye sehemu ambapo tuwekee viingilio, labda kama labda sijui labda hapo Leaders, labda uwanja wa Taifa, kama tutashindwa ule mkubwa basi hata uwanja wa Uhuru labda, kwamba tutakuwa nayo hii nyingine ambayo, lakini tuna nyingine kwa ajili ya mafansi wetu na watu wetu wengi sana ambao wa chini ambao wanataka kuona, kwa sababu labda mimi sina 100,000, sina 200,000, sina 300,000, lakini nina 5,000 au nina 10,000. Umeona, tuna hawa tuwawekee. Kwa hiyo ni wazo ambalo lipo.
Tunajaribu kulifikiria kwamba tuwawekee, kwa sababu Dodoma tumeandaa utaratibu ambavyo tutafanya sherehe nyingine kubwa sana pale Dodoma Swaswa pale ambapo nimezaliwa, lakini tukasema tukitoka pale twende pale Nyerere Square pale, umeona, ambao ni kama Mnazi Mmoja Dodoma pale Nyerere Square pale, waje watu tofauti tofauti ambao watu wao wamenikuza, wamenisimamisha na nini. Hata kama tutaweka kiingilio 1000 1000 au 2000 au 3000 whatever, lakini tutokee pale mbele, tulishane keki, tu celebrate, nifanye comedy kidogo, niondoke. Kwa hiyo tukafikiria pengine kama tutapata sponsors na watu wengine tofauti tofauti, labda tunaweza kufanya kitu kizuri, hata labda ufukweni pale, umeona, kwamba tukafika pale Koko, tukawa na stage moja kubwa, watu wakafika pale labda na kiingilio na wakaona, kakaa pale na mtu ka celebrate na nini, na baadaye jioni tukaenda kuungana na watu wengine ambao labda watu wamechangia au ambao watakuwa wamesimamiwa sana na kamati ambayo ipo katika maandalizi yake ambayo inafanya vizuri. So tunajaribu kufikiria kwenye vitu hivyo vyote viwili, na najua kwa sababu bado tuna muda wa kutosha, lakini tuendelee kufikiria kwamba kila ambaye ni fan wa Pilipili aweze kushiriki siku hii kubwa ya kitaifa. Na mimi naendelea kusisitiza, harusi ndio sherehe pekee katika maisha ya mwanadamu ambayo inamtokea akiwa hai, akiwa anajua. Lakini pia siku utakayofariki hautokuwepo pia. Umeona, nilijifunza hiyo vizuri sana nilipohudhuria mazishi ya Bosi Ruge. Ruge Mutahaba, nilipoenda kumpokea, nilipokuwa njiani nikirudi kumpokea, watu wanaweka kanga napita juu, na tunasema kwa nini angekuwa hai aone? Umeona, angekuwa hai aone, lakini hatakuwepo. Ila harusi ndio sehemu pekee ambayo utakuwepo na nitakuwa timamu. Na ndio maana mimi mwaka huu nafanya mambo hayo mawili tu. Yaani mimi hilo swala langu la kuoa ni swala ambalo nimeinvest kichwa changu chote, yani mwaka huu naoa tu, hapo mambo mengine yatafuata. Ili kwa sababu hichi ni kitu kikubwa sana ambacho kinatimiza ubinadamu.
Ni shughuli kubwa sana, kama unavyoona ni shughuli ya mwaka. Ni kitu ambacho nakifikiria kwa mwaka huu ambacho ukifanya na kitaacha historia. Na kuna kauli ambazo zinasemekana kwamba unasema harusi yako labda itafuata nyingine, labda ni ya Diamond ambayo itafanya vitu kama hivyo. Ni kauli yako pia unasema hivyo?
Yeah. Ni shughuli kwa sababu mpaka sasa hivi unapozungumzia couple zinazo trendi, couple zinazojulikana ni couple mbili tu. Couple ya Diamond na Tanasha na couple ya mimi na Philomena. Na Diamond alishatamka mambo ya ndoa na vitu, kuna vitu anaweka vizuri, lakini mimi nimeshatamka na mambo yote yanaenda vizuri na mipango na nini inaenda vizuri, na mimi najua kwa hakika tutafanya kitu kizuri na kitu kikubwa. Na kwa sababu Diamond ni kijana na ni mtu wa watu na ni mzalendo na ni mtu ambaye ana upendo na watu wengi wanapenda. Na mimi nasema bado naendelea kusema kwamba kwa Diamond, Tanasha, she's the best wife. Na Diamond hata namwambia mtu asiambiwe na mtu yoyote ambaye anakaa nyumba ya pili, mimi nilikuwa nampenda Zari, kamuoe Zari sasa. Mimi na uhakika kabisa ndoa ya Diamond itakuwepo na itakuwepo this year, na najua itakuwepo this year na itatingisha nchi. Yes, kwa sababu kila mtu unajua anakuwa kwenye maisha ya usingo na anachoka.
Labda kufikiria tu kwa ile wazo tu, budget inaweza ikawa shilingi ngapi? Unaona kitu gani kwenye hii budget?
Budget kubwa. Na hatutogopa gharama.
Zaidi ya milioni 100
Sisi hatutogopa gharama.
inaweza ikafikia zaidi ya milioni 100.
Unajua milioni 100 na 10,000, milioni 100
Tu conclude hapa, haitapungua milioni 50 kwa hayo tuliyozungumza.
kwenye no, yani mimi sitaki kutaja, inaweza ikazidi.
Hebu tu haitapungua. Ndio
Inaweza ikazidi.
50.
Yes. Kenya kuna mtu anaitwa MC Jalango. MC Jalango ndiye ambaye alikuwa MC Barack Obama alivyoenda Kenya. Lakini mmoja kati ya MC mkubwa. Nafikiri sasa hivi ndio MC namba 1 kwa Kenya. Na amesema bwana, I want to come on your day. Umeona MC Jalango, I mean Jalango huyo ambaye ni mtangazaji wa Milele FM, lakini amesema bwana lazima sitaki kukosa. Ila pia Eric Omondi anasema na mimi I must be there, yani lazima niweze kufika. Lakini pia Churchill, umeona Churchill pia ambaye ni nani wa comedy kule. Kwa hiyo bado yani mimi niko nimechanganyikiwa, yani niko isolated, nani atakaye pale mbele. Joti napenda sana, Masanja napenda sana, yani sielewi, Mpoki pia napenda sana. Sasa sijajua ni watu tuwape vipengele vipengele au mimi mwenyewe, na mimi mwenyewe natamani siku hiyo it's my day.
Nataka nishike mic kidogo basi, sijui kipengele gani, nishike mic kidogo basi nishtue. Mwanza au niingie hapo mimi ndo nimlete mama pale pale, shamlete yule mtoto wangu kifika pale nimpambe pambe, nimwangalie kwanza juu pale. Yaani hiyo ndio sielewi nifanye mimi au mtu mwingine. Unaona kama mtu mwingine akimuita ama hata umuita anavyostahili, maana yule mtoto she the queen, yani malkia, yani muangalie kwanza juu mpaka chini. Unaona mimi naelewa vizuri, kwani ndio simuelezee. Akifika pale mbele mwambie mama geuka kidogo hapo. Kwa hiyo niseme kama sana.